Nakwambia hiyo maneno ni kama hao watu walinionea bwana. Eh. Bwana jamaa bwana, yaani hata sijui ni kwa nini waliamua hivyo. Wanasema ati mimi nitafutia watoto niwalete, sijui mara nini nini, mambo mengi tu aliweka huko, hata ingine yenye mimi sijui. Ah, bwana mimi naenda shughuli zangu, mimi sitafanya shughuli za kutafuta watoto wenye mimi sijui wako wapi. Eh. Hata mimi sijui, huyo msichana tu ndio nisukia anakuja na chifu kwa koti kutoa ushahidi ati mimi niliuza shamba ya baba yake. Sawa, wacha mimi niende shughuli zangu nione. Sawa, tuonane.
Ah, wewe kaa bado hujaenda. Wewe unioni mimi niko hapa nyuma. Niona ama unioni? Kwani sasa unatoka unaenda zako, wewe unaenda zako unaenda wapi? Hata hujaniambia kwa shughuli yote.
Kama nimekuwa na wewe kuanzia asubuhi, sasa mimi natoka ndio unanifuata. Hiyo maneno mbona hukuniambia nikiwa ndani?
Kati yako we na mimi, nani mwenye nafaa anzishie mwingine? Si wewe ndio mwenye nakusumbua mambo nao watoto? Si wewe ndio mwenye nafaa uniulize sasa mke wangu tufanye aje ndio tupate hao watoto? Sasa wewe unaamuka unatoka. Mimi nitajua aje pengine unaenda hizo zako tena mahali penye unapenda huko.
Mimi vile nilitoka Busia kwa koti, nilipoanza kuzungumza na hapo ulinijibu, ulijibu matope. Kwa hivyo kama unataka
Unajua mimi unanishangazanga tu sana. Unanishangaza we mme wewe. Mimi unanishangaza sana.
wewe shughulika nayo. Kama utaona watafuta walete, walete. Kama utaona wabaki, mimi sio, mimi sina sijui
Siwezi nikashughulika peke yangu pia mpaka ukuwemo kwa sababu ni damu yako.
Ah, wachana na mimi hiyo hiyo maneno ungeniambia.
Pia we mpaka ukuwemo, umesikia?
Ungeniambia kama bado niko kwa nyumba.
Eh.
Acha kunisumbua sumbua, baki na hiyo kelele yako hiyo.
Sasa mimi nakuambia tu haki kweli. Ni sawa. Mimi siwezi nikashughulika nao na ilhali wewe ndio damu yako. Maana wewe unaitugo yini. She. Unajua unacheza tu. Pia wewe mpaka utawatafuta ndio mimi niwatafute.
Na pale kwa jikoni umetengeneza kwa uji ama?
Tulikoroga tukakunywa.
Good. Kama mmekunywa ama amko sawa?
Tuko sawa.
Mko sawa? Nikiangalia masaa yangu sasa inafaa tuende sasa kwa baba yenu huko sasa sawa. Sasa itabidi kila mtu ajitengeneze kisha tunaenda huko. Tumekubaliana hapo? Na mkienda huko chochote kibaya ikitokelezea msinyamaze. Sawa? Sababu baba yenu alikuwa rafiki wangu mkubwa sana na aliniambia nisiache watoto wake wasumbukane. Sawa? Sawa, sawa. Sasa kaeni mkijua eti hata mimi pia upande mwingine ni kwa mzazi wenu.
Madibar, niko. Mambo. Poa. Unatoka wapi? Natoka kutafuta kuni na kuni yenyewe pia hata hakuna.
Au ya kupotea nayo.
Mimi niko tu mazuri. Hata niko na mazuri kweli. Mimi nimepoa poa tu.
Mko wazima lakini. Mimi naogopa kwa sababu tunaweza enda huko tena mambo ingine ikabadilika.
Nitawapigania hadi ile dakika ya mwisho ambapo hata mliona nilifuata na kuniala hadi tukasimama na yeye kwa court. Kwani hiyo pia hamjaona?
Tumeona.
Sasa hiyo msikuwe nayo wasiwasi.
Na hata mimi sitaenda. Yule baba mdogo alitutesa, unajua alitutesa. Mimi nimeogopa, mimi sitaenda huko.
Lakini tulienda Busia kwa court, walimwamrisha atuchukue. Najua sasa hata mali yako anatutafuta. Hata tukienda huko tutaishi tu huko, ndio mali court ilisema tu tuishi huko. Vile pia Makulu amesema atatusaidia. Tukubali tu, unasikia?
Na mimi siamini.
Hautaamini.
Siamini.
Alafu sasa niambieko.
Mimi nilikuwa nimekuja tu kutembelea yako. Unajua nimekaa siku mingi kabla sikuoni.
Oh.
Ndio nikasema nikuje nikuoneko. Maybe naweza kuwa ninakaa huku kwangu na huko mgonjwa huko.
Si umefanya poa.
Acha nikupeleke mshene. Unajua mama kukutana wawili mpaka mshene ikue. Kwani Makulu ameng'ang'ana tu na shamba mpaka wamesema wanataka kurudishia watoto.
Na we mama. Unajua we mama pia wewe unanishangazanga sana kwa hii kijiji. Kwa sababu we udaku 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 tena hii umetolea wapi?
Na nini? Mwambie tembea tembea kwa kijiji usikie maneno. Ameng'ang'ana mpaka shamba inarudishiwa watoto. Wewe uko hapa usikii, ujui.
Eh? Haki wakirudishia watoto shamba mimi nitafurahi.
Hata mimi nimesema asante.
Wa wa wa. Lakini we mama na hii udaku ingine, hii udaku yako saa zingine inafanyanga mtu anajua mambo yenye ajui.
Ah, lakini si nimekufikishia report.
Ni sawa.
Kwani sasa?
Unajua unanishangaza kwa sababu mme wangu nimejaribu kuongea na yeye jamani. Nimeongea na yeye. Arudishe wale watoto, achukue shamba yao watoto, awapatie watoto wenyewe. Alikuwa amekataa kabisa. Kama Makulu amefanya hivi, hata tu nataka kutoka hapa enda kunywa hata tu kama ni soda kwanza Coca-Cola.
Ah, ula ameng'ang'ana iko mambo, lakini siku hizi chips ya pound hakuna wewe pia.
Na chips ya pound imemtosha jamani.
Kwani au
Chips ya pound peke yake imemtosha.
Ugwata.
Yes.
Kwa nini umenyamaza tu, umefunga mdomo na ingali uko mkubwa kwa hawa watoto?
Amini baba mdogo. Unajua anaweza tukaribisha tu hivyo baadaye akatugeuka.
Tena akaanza kututesa vile alitutesa.
Sikieni sasa. Nyinyi kama hamtaki kuenda, mtaishi hapa na Makulu. Mimi nitaenda malikoti maamrisha. Unajua koti inaweza kuja confirm kama baba mdogo ametuchukua. Sasa kama nyinyi hamtaenda, nyinyi mbaki tu.
Lakini hapana.
Nafikiria mengi sana. Juu hata baba yetu sidhani kama ako na moyo wa kutuchukua.
Sasa
Sasa sidhani kama itakuwa rahisi si kwenda huko.
fanyeni hivi. Mimi mwenyewe nitawachukua mimi mwenyewe hadi kwa mguu yake. Na nimpatie amri ambapo kama itamshinda kufuata tena huko mbele tena.
Unajua si ndio tuliishi na baba mdogo, si ndio tunajua. Haya.
Mjue mkono wa serikali ni mrefu na tena ni mpana. Ukiangalia mdomo yao pia ni kubwa. Sasa akizungumza wewe utamuona kama ile mdomo ndogo, lakini ile kitu ambacho anatoa kwake ni kikubwa.
Sawa kama.
Takubali tutaenda.
Sasa amkeni mjitengeneze. Watoto sasa wamekaa na imefika wakati nimkaambia ama kule kunaweza kuwa na shida.
watoto wako kwa Makulu?
Niambie.
Ni hivyo, watoto wako kwa Makulu.
Hey, jamani mama Ukondo. Wewe pia unaniwezanga wewe mama. Sasa wewe kitu nifanye.
Eh.
Sitaki ati mume wangu ajue chochote kana kwamba watoto wako kwa Makulu.
Kwani ajui?
Hajui. Ah. Nakwambia anasumbukana na watoto, anasumbukana na watoto. Sasa mimi nitakuja huko polepole. Nitakuja huko alafu nikishakuja huko nitafanya nini? Huyu kuja kwanza.
Ni nini? Sina.
Kuja kwanza. Unajua ndio mwenye unafanya nacheka.
Niambie.
Kwa sababu maneno yenye unaniambia
Mimi nakwambianga maneno ya ukweli.
inanichoma roho, inanichoma roho, inanichoma roho.
Ai.
Yaani nacheka furaha.
Fanya hivi. Toka hapa, enda kwa Makulu.
Ukifika utapata kwa ndo.
Na usiseme mimi ndio nimekwambia.
Naweza sema hata kuku leo mpaka ilale.
Ah, usiseme. Kabisa. Alafu
Wewe usiambie baba yako wewe. Sasa unajua mia watoto wadogo wadogo wanajifanyanga wapole lakini siwaaminingi.
kwanza nakwanga mdaku. Ndio hiyo sasa. Sasa acha mimi niende. Fanya hivi, si nimekupata. Hiyo ndio ilikuwa inanileta kwako. Nishakupata, acha mimi niende.
Ni sawa mama udaku.
Ndio hiyo.
Wacha mimi niende.
Bye.
Haki ya Mungu leo kuku inalala. Ah, ako katu katateseka na kutafuta watoto. Haki mimi nikipata watoto, wacha niende saa hii kwanza.
Makulux. Makulux. Eh.
Na uko na fikira gani?
Mwanata hii dunia.
Lakini nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana kwa kazi yako. Sana kwa kazi yako.
Pia nimekushukuru.
Umefanya kazi mzuri sana. Kungoja watoto yatima. Nimeshukuru kabisa. Mungu akupe amani, nguvu. Sasa hawa watoto waangalie kabisa. Hiyo kazi nilikupea ufanye.
Na kwanza mama, ulinipatia kazi, lakini sasa hao watoto kwako ni nani wako? Sababu kila siku wanaongea na wewe, lakini pia sitambui hao watoto ni nini wako.
Habari za utokako?
Wewe usijali. Mimi ni mtu tu kama wewe. Lakini kazi unafanya, siku moja Mungu atakulipa.
Asante.
Yaani wewe mwanamke hakuna siku yenye utakaa kwa mlango hata siku moja.
Si mimi nimetoka kutafuta kuni, kuna shida gani?
Tangu asubuhi vile nimetoka, ujui nimetoka kwenda wapi, ujui nashughulika na nini, ujui nafanya nini. We kazi yako ni kuzurazura, nikikuja nyumbani hakuna mtu kwa mlango, haujui nimekula, haujui nimeoga.
Sasa hiyo ni shauri yako?
Yaani ni kuzurazurura tu.
Hiyo ni shauri yako. Umeona mimi nimebeba kuni ama sijabeba kuni?
Yaani mambo yenye inanisumbua unaiona tu kwa ni sawa kwako, si ndio?
Na sasa unataka nifanye nini? Nilie ama nicheke? Unataka mimi nifanye nini?
Haki umenichosha.
Nimekuchosha, si ndio?
Nimechoka, nimechoka sasa mimi nimechoka.
Iko siku utakuja kujua kana kwamba mimi sikuchoki.
Mimi naenda kuona Makulukusi. Makulukusi anataka kupima imani yangu. Hii mambo yote yeye ndiye amechangia. Hii mambo yote yeye ndiye ameshughulika nayo.
Hapana. Hapana. Usiende kwa Makulu sai. Turudi nyumbani kwanza, tuende tukae chini. Tuende tu kwanza, usiende kwa Makulu sai. Tuende jamani.
Roho yangu inauma sana. Roho yangu inauma na huyu Makulukusi kabisa.
Hapana. Kwa Makulu usiende sai.
Yaani Makulukusi, mambo ya familia yetu ina uhusiano nini? Ako na uhusiano gani na mambo ya familia yetu? Na nini ambaye anashughulika na mambo ya familia yetu?
Sasa hivi vitu yote wewe mwenyewe ndio mwenye ulijitakia.
Eh?
Kama ungekuwa unajitakia,
Hii ndio inafanyanga mimi nakosana na wewe kila wakati.
Makulu angekuwa anashughulika, sawa? Sasa wewe tuende nyumbani.
Acha nirudi nyumbani.
Kwa Makulu hakuna mahali unaenda.
Waambie hao watoto warudi kwa boma yao, kwa sababu mi najua tu hali ya baba yao, lakini ule mama yao atawalinda kabisa. Wasijali.
Sawa. Hapo nimekuelewa. Acha tuone venye itakuwa.
Sawa.
Asante mama. Kwani nilikuwa naongea na nani? Ama nilikuwa nikiota? Maajabu.